Ya magoli ya wazi kabisa. Ni tunasema ni Duke Abuya alimsaidia pakubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo Khalid kwa sasa huwezi kumwamini kama unakwenda naye kwenye mashindano yenye intensity na makubwa, na fitness yake imekuwa ni changamoto. Moussa Balla Conte anaongezeka hapa.
Ndio.
Kitendo cha kuwa na typical number 6, una uhuru wa kucheza na namba 10 wawili mbele yake au namba 8 wawili. Kwa hiyo naona zaidi Yanga watakuwa wanamtumia Moussa Balla Conte kama defensive midfielder, mtu ambaye atakuwa na protect zaidi back four, and then mbele yake ni aidha atakuwepo Dumbia na Mudathir Yahya Abbas au Dumbia na Duke Abuya.
Okay.
Hawa wawili watakuwa wanapewa uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia half space na kushinda zile second balls na kufunga magoli, kwa sababu nyuma tayari wana uhakika wa protection. Na mfano kocha ambaye midfielder ambaye anatembea vertical na horizontal, anaweza kufanya majukumu yote kiulinzi zaidi. Kwa hiyo naiona zaidi triangle ambayo itakuwa imesimama ya Yanga kwamba Moussa Balla Conte anasimama and then mbele yake kunao viungo wawili washambuliaji Dumbia na Duke Abuya au na Mudathir, and then Yanga inashambulia.
Okay. Aina yake ya uchezaji tunaweza tukafananisha na mchezaji wa namna gani kwa mtu ambaye hajamwangalia Moussa Balla Conte, na pengine wengi tumemuona kwenye michuano ya kimataifa peke yake?
Na nachokiona zaidi Moussa Balla Conte, wachezaji wa pembeni wa Yanga watafaidika sana. Okay.
Anapiga mipira mirefu sana.
Mipira mirefu kwa maana pinpoint. Ana scanning yake ndio kila kitu. Yaani wakati ana receive mpira, na Yanga tunajua wanajenga mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa atakuja kwenye haya maeneo ata receive kutoka kwa masenta back wawili, atascan nafasi and then ataachia pembeni. Ataachia.
Lakini Yanga setup ya Yanga, mashambulizi yao ya namna hiyo mara nyingi, mara chache sana kuanzishwa na mtu wa chini.
Nimemwangalia sana. Ukimwangalia Khalid Aucho mara nyingi sana kuna muda amekuwa na drop kwenye haya maeneo. Haya maeneo. Anachukua mipira and then ana supply. Kwangu mimi namuona Balla Conte kwenye kupiga mipira mirefu. Jonas Mkude, Fabrice Ngoma, hao watu waliokuwa na hiyo quality ya kuachia.
Ndio.
Sasa kama una watu kama akina Ekua, una watu kama akina Clement Mzize, Dube, hao wote ni runners, wanakimbia kweli kweli, wanahitaji service kutoka nyuma zaidi. Kwa hiyo Moussa Balla Conte ni aina ya kiungo ambaye atasupply mipira mirefu kwenda kwenye channel and then mashambulizi yakatokea. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, daraja kubwa. Kilichobaki ni yeye kuja kuclick, kuzoea mazingira na watu wakaona ubora wake.
Anaweza kucheza eneo, yani kwa sababu tumesema hapo kidogo na utofauti wake baina yake na Khalid Aucho. Mmoja na dictate tempo zaidi ya mchezo, mwingine ndio huyo ambaye ni pure defensive midfielder. Wanaweza wakacheza wote wawili kwa jinsi ambavyo umetazama.
Wanaweza wakacheza wote wawili kama unacheza na 4-2-3-1.
Ambapo Yanga hawatumii mfumo.
Msimu uliopita walikuwa wanatumia baadhi ya games. Kwa mfano hata Gamondi alikuwa ana prefer zaidi. Kipindi cha Gamondi ni Muda na Aucho.
Yeah.
And then mbele yao kuna Stephane Aziz Ki. You see? Lakini huyu kocha kwa taarifa ambazo niko nazo ana prefer zaidi 4-3-3. 4-3-3 lazima uwe na kiungo mmoja ambaye anagonga vigingi kweli kweli, anaweza kuzama ufunguni, ana destroy kweli kweli.
Kuna kiungo mmoja.
Sasa ndo aina hiyo ya Moussa Balla Conte. Huwezi, mimi nakwambia ukicheza 4-3-3 una kiungo mwepesi kama Khalid Aucho ambaye kwa sasa tunaona hawezi kufanya shughuli za kiulinzi kiusahihi, uta struggle, watu watakufungua, watascore magoli. Lakini ukiwa na natural defensive midfielder, tunazungumza mtu kama Kagoma, tunazungumza mtu kama Moussa Balla Conte, aina hiyo Mohamed Damaro wa Singida, hao ni pure DM, wana uwezo wa kuprotect back four and then wakatoa license kwa viungo wawili washambuliaji wakaenda kushambulia half space na kupata magoli zaidi.
Singida.
Oh, yes.
Okay.
Bwana, tusogee kwa wapinzani wao au kabla tujatoka hapo Evans. Nitaka niulize, umemsikia Hans akiwaweka wachezaji hao, lakini mwalimu ajaja vile vile, mwalimu ambaye anatajwa kama anaweza kuja anatumia huo mfumo na kadhalika. Unaona kabisa kwamba msimu ujao Yanga inaweza kaendelea kuwa na dominance ambayo tumeiona msimu kwa aina ya wachezaji ambao wanaingia kwenye hiki kikosi cha wananchi hivi sasa.
Bado wanaweza wakawa na hiyo dominance na hata wasingesajili, bado Young Africans wana timu nzuri kwa ligi ya ndani, bado wana uwezo wa compete vizuri tu, yani na bila tabu yoyote, kwa sababu Timu yao ambayo imecompete msimu huu inaweza pia kushindana kwenye msimu unaofuata kwa sababu bado ubora wa wachezaji wao uko pale pale.
Ndio.
Ukimwangalia Duke Abuya bado energy ipo ya kutosha, muda energy ipo ya kutosha, tazama wakina Pacome, Max, yani bado Young Africans wana timu. Yani na ndio maana hata ukiangalia maongezeko wanayofanya kwenye timu yao ni yale maeneo ambayo yamekuwa yana changamoto. Kama utakumbuka wiki iliyopita nikwambia sisi tunasajili kwa sababu dirisha liko wazi. Kuna watu wanasajili kwa sababu wana uhitaji na mchezaji. Matokeo yake ikifika kipindi kama hiki ambacho msimu umemalizika, watu tunataka kuboresha timu yetu, unajikuta unaacha idadi kubwa ya wachezaji, ni kwa sababu wachezaji wengi hukuwa na mahitaji nao, ni kwa sababu dirisha liko wazi na una hiyo access ya kusajili, unaenda tu kusajili. Mwisho wa siku timu haifanyi vizuri, una namba kubwa ya watu, unalipa mishahara mikubwa, mwisho wa siku hakuna kinachopatikana. Kwa hiyo mimi naamini ukiwa na mpango mzuri wa usajili unaweza kucompete muda wowote.
Ndio.
Kwa timu ya Young Africans kwa mashindano ya ndani wanaweza kucompete. Naamini hicho wanachokifanya ni kwa sababu ya mashindano ya Afrika. Kule unakutana na watu wako serious, unakutana kwenye hatua ya makundi huko na Ahly wanasajili mchezaji.